Mambo vipi mwanaburudani, natumaini umekuwa na weekend poa sana. Hii ni screenshot ya Kajenjere TV. Mimi ni Raizen Jenny nikikuletea taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kugonga headlines mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Yaani zile headlines zote za motomoto ambazo zimeweza kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii, mimi hapa nakuwa nakuletea, na pia huwa siwi peke yangu, nakuwa na mzee wa fakti ya kukuletea fakti mbalimbali na kukujibia yale maswali yote ambayo umekuwa ukijiuliza. Mambo vipi?
Safi, ni aje?
Safi. Hii weekend imekuwa na mambo mengi sana. Tumeona kumekuwa na stories mbalimbali na watu wengi wameweza kuenda kuspend weekend jinsi ambavyo wanajua. Vipi wewe kwa upande wako hii weekend imekaaje?
Weekend imenikuta nikiwa kazini siku zote, Jumamosi, Jumapili zote zimenikuta niko kazini na nimerudi midnight. Kwa hiyo siku enjoy sana, lakini kitu kikubwa ni kwamba kuna kitu kimeingia kwenye wallet yangu. Kwa hiyo najua nita enjoy next week, next weekend I mean.
Siku zote weekend ni ile siku ambayo una hela, weekend haichagui siku.
Yeah, ukiwa na pesa tu ni weekend.
Okay, sasa hii weekend bwana, sisi tunamjua Baba Levo ni mtu ambaye amekuwa akiongea maneno mbalimbali kwenye mitandao, lakini wiki hii hapa bwana, moja kati ya maneno ambayo ameweza kuongea amemuongelea msanii Mbosso. Na Mbosso amemuongelea kwenye upande wa nyimbo yake, moja kati ya nyimbo yake kwenye ile EP yake ameiongelea nyimbo ya Power kwamba ameweza kusema 50% ya ule wimbo Diamond Platnumz ameweza kuhusika kule, kitu ambacho Mbosso kwenye moja ya interviews ambazo amezifanya Mbosso amekanusha pia, amesema anamsubiria Diamond Platnumz atoe kauli yake. Baada ya Diamond Platnumz kutoa kauli yake ndo atakuja kuweka hilo swala clear zaidi, na pia alijaribu kumuuliza Baba Levo kama anaijua 50%, si ndivyo? Okay, sasa kulingana na maneno ambayo Baba Levo amekuwa akiyaongea mitandaoni, wewe hapo kwa upande wako, wewe ni mtu ambaye uko karibu na wasanii, unadhani ni sawa ama si sawa?
Kwanza alichokiongea Baba Levo amekosea sana, na Baba Levo sio mara yake ya kwanza kukosea. Unajua Diamond sijui anatengeneza kitu gani. Mimi ni moja ya mashabiki wakubwa sana wa Diamond, lakini Baba Levo amekuwa akimpunguzia credit Diamond bila yeye Diamond kufahamu, kwa sababu kuna issue anazivujisha ambazo hata management haijazungumza. Mfano, Baba Levo aliwahi kuvujisha kuondoka kwa Lavalava, lakini Baba Levo huyo huyo amewahi kuvujisha kabla Mbosso hajaondoka kwenye record label. Na juzi tumeona mimi na wewe na watu wengine, mara baada ya wimbo wa Mbosso kufanya vizuri, Baba Levo amekuja akaizungumzia Power kwamba Diamond anahusika 50% kwenye uandishi wa Power. Sasa hapa sio changamoto. Changamoto ni kwa nini amekuja kuzungumzia wimbo ambao unafanya vizuri, na kwa nini? Je, tunajiuliza Diamond hajawahi kuhusika katika wimbo wowote ambao Mbosso ameufanya? Kwa nini hizo nyimbo zingine hajazungumzia, kaja kuzungumzia kwenye Power? Kwa hiyo unakuja kuona kuna kama wivu fulani, kwa nini wimbo wa Power unafanya vizuri. Na of course one of the best song kwa 2025 ni Power, hakuna wimbo zaidi ya huo. Sasa Baba Levo anajaribu kutengeneza maswali vichwani mwa watu kuona kwamba hiki anachokifanya anatumwa na Diamond Platnumz, kwa sababu hata wimbo aliokuja kuuzungumzia ni wimbo ambao currently unafanya vizuri. Kwa nini hajazungumzia nyimbo zingine? Kwa nini hajazungumzia nyimbo za wasanii wengine? Amekuja kuzungumzia wimbo wa Mbosso ambaye ametoka hivi karibuni. Na ukisikiliza Mbosso anavyozungumza kwenye kipindi chake, alikuwa anahojiwa na Bongo FM, amezungumza wazi, aliuliza swali hilo ambalo unaniuliza mimi. Mbosso alichokizungumza ni kwamba alisema Baba Levo ni chawa wa Diamond. Kwa hiyo wanahisi kuna namna Diamond anatamani kuzungumza haya ambayo Baba Levo ameyazungumza, lakini anashindwa, anamtumia Baba Levo kuzungumza, kwa sababu kuna vitu vingine ni siri ya ndani ambavyo alipaswa kuzungumza Diamond au azungumze Sallam SK au azungumze Babu Tale au Saidi Fella, anakuja kuzungumza Diamond Platnumz. Kwa hiyo kuna wakati itafika wasanii watamchukia Diamond wakati labda hastahili au anastahili. Kwa hiyo Mbosso akaonyesha wazi kwamba hiki kitendo kimemnyima furaha na kimemnyima amani. Na tukio la Mbosso sio tukio la kwanza kulalamika. Wamekuwa wakilalamika watu kadha wa kadha ambao unakuta issue ilipaswa kuzungumzwa kimanagement au ilipaswa kubaki chini ya management, anakuja kuzungumza Baba Levo. Tumetoa mfano hai. Kabla Mbosso hajaondoka WCB, mtu wa kwanza kuzungumza ni Baba Levo. Wakati Lavalava naye hajaondoka WCB, mtu wa kwanza kuzungumza ni Baba Levo. Kwa hiyo unaona kuna kind fulani hivi, kuna namna fulani ambavyo unaweza kuamini kwamba hiki anachokizungumza Baba Levo anatumwa na Diamond, kitu ambacho kiukweli itamharibia vibaya sana Diamond. Watu wanampenda, wanamkubali, lakini hivi ni vitu ambavyo havitatengeneza mazingira mazuri kwa Diamond Platnumz. Watu wataanza kumchukia, watu wataona Diamond ni kama anamtuma Baba Levo, iwe ni kweli au sio kweli, watu watajaji hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi ushauri kwa Diamond Platnumz, anapaswa kukaa na chawa wake, kwa sababu kila anachokizungumza Baba Levo watu watakiamini, kwa sababu Baba Levo ni rafiki wa karibu wa Diamond, lakini pia ni chawa wa Diamond. Kwa hiyo kama anafanya vitu kama hivi alafu hakaripiwi wala haonywi na anaendelea kuzungumza, manake unatengeneza mazingira watu kujua kwamba wewe Diamond ndio unayemtuma Baba Levo, na mazingira haya yanatengenezwa na yeye mwenyewe Diamond kuto kumkanya Baba Levo, kwa sababu ashazungumza vitu vingi sana hata ambavyo havihusiani, viko nje ya WCB, vingine viko ndani ya WCB, vingine vinawahusu wanamuziki wengine, mengine ni siri ya ndani ya WCB ambayo yalipaswa kuzungumzwa na Diamond mwenyewe ama kuzungumzwa na moja ya management ambao wanasimamia WCB. Anakuja kuzungumza Baba Levo ambaye ni chawa ama rafiki wa karibu, which is inaanza kutengeneza maswali mengi sana na watu kuanza kufikiria kwamba Diamond kuna vitu anashindwa kuviongea yeye kama yeye anamtuma Baba Levo. So hii ni inamjengea image mbaya sana Diamond bila kufahamu. So kama anajipenda, mashabiki ni watu ambao hawapendi kukwazwa, lakini pia si vizuri pia na yeye Diamond kuingia kwenye ugomvi na wanamuziki wenzake. Mbosso ni mmoja wa wanamuziki ambao inasemekana wametoka pale WCB vizuri. Lavalava ni mmoja wa wanamuziki ambao inasemekana wametoka pale vizuri. Sasa hiki kitendo kitafanya badala ya kuwa wametoka vizuri na wamalize vizuri, maana yake ni kwamba watamaliza vibaya. Kama umefuatilia interview ya Mbosso, anaonekana kuchukizwa na vitu kama hivi, wakati ni mtu ambaye inasemekana ametoka vizuri. Sasa kwa nini zinaanza kutengenezwa chokochoko fulani hivi? Yaani ni kama unaanza kuelewa kwamba huu moto alioupata Mbosso labda Diamond hapendi, kwa sababu amekizungumza Baba Levo na hajakemea, si unanielewa? Na bado Baba Levo ameendelea kuzungumza kwamba kuna video zingine atazivujisha. Iko hivi, labda mimi nielezee kwa kifupi. Mimi ninachokiamini pale studio kilichofanyika kati ya Diamond na Mbosso, hivi ni vitu ambavyo kwa wanamuziki huwa vinafanyika. Yaani unaweza ukakuta labda for example hiki alichokiongea Baba Levo, unaweza ukakuta hata yeye mwenyewe Diamond ameshawahi kusaidiwa na Mbosso au ameshawahi kusaidiwa na Harmonize au Rayvanny au Zuchu au D-Voice. Ni kitu ambacho kipo katika muziki, kuelekezwa. Mimi nilichokiona Diamond sio kwamba ameandika, tulichokiona Diamond ni maelekezo machache. Kuna toni fulani, kuna hamo fulani ambazo Mbosso alikuwa anashindwa kuzipata, Diamond anamuelekeza. Kumuingizia mwenzio melody sio kitu kibaya. Melody sio kwamba umeandika. Melody na kuandika ni vitu viwili tofauti. Kwa nadhani haya mambo ambayo tumeyaona katika video wakati Mbosso anarekodi Power ni mambo ambayo yapo kwa wasanii wengi na yanatokea. Mtu kusaidiwa ni kitu cha kawaida. Ni sawa na wewe uwe unatengeneza pikipiki, umefika kwa wewe ndio unaitengeneza ile pikipiki, alafu akaja mtu akaa anakusaidia kwamba hii jeki umeiweka vibaya, iweke vizuri. Akaja mtu akaa anakuambia hii nati nahisi kama imelegea, kwa nini tusitafute nati ambayo itakuwa inakaza hapa vizuri? Alafu huyo mtu aje akwambia yeye ndo ametengeneza ile pikipiki. Yeye amesaidia tu, ameshiriki katika ujenzi, lakini sio kwamba ni mjenzi wa kila kitu. Mimi I believe wimbo ni wa Mbosso na asilimia kubwa ameandika Mbosso, Diamond amekuja tu kuchangia, na ndivyo inavyokuaga kwenye studio session nyingi sana. Unaweza kukuta hata msanii anaenda studio akiwa hana idea kabisa, lakini ile idea inapatikana kwa producer. Producer hawezi kuja akasema eti nimeandika. Kapata idea, kamsaidia mwenzio kuikuza idea. So iko hivyo. So mimi nadhani Baba Levo anapaswa kujiangalia na Diamond pia kwa ujumla.
Okay, kumekuwa na hii tabia ya hawa watu ambao wamekuwa wakijiita ama wakiitwa machawa, wanajiendea kwenye mitandao ya kijamii na wanaongea vile ambavyo wanaona kwao ni sawa, na yani kumekuwa kama kuna ukimya fulani hivi kwenye ule upande ambao wanakuwepo ama ule upande wanakuwa Wako kama Baba Levo yuko WCB, mara nyingi amekuwa akiongea kwenye mitandao ya kijamii, lakini WCB haionekani kuchukua hatua yoyote. Wewe unalizungumziaje hili swala?
Hii ni mbaya, hii ni mbaya. Vipo vitu ambavyo Baba Levo akivizungumza watu wanakuwa hawana shida na hivyo vitu ambavyo anavizungumza, lakini vipo vitu ambavyo akivizungumza Baba Levo inatengeneza image mbaya sana kwa wadau, wasanii wenzake na Diamond Platnumz. Na ubaya zaidi ni kwamba yeye Diamond anakaa kimya na management ya WCB kwa ujumla inakaa kimya, hatuoni wakimwajibisha Baba Levo. Kuna mtu atasema huwezi kujua, labda Baba Levo anawajibishwa pasipo sisi kujua. No, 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 mimi nakataa hicho kitu, kwa sababu kama Baba Levo angekuwa anawajibishwa au anaonywa, tusingemuona anaendelea kuongea. Umeelewa? So tafsiri ya Baba Levo kuendelea kuongea vitu kama hivi inatupa picha kabisa yeye Diamond anafurahia hivi vitu ambavyo Baba Levo anaviongea, lakini pia hata management ya WCB inafurahia kumuona Baba Levo anaendelea kuongea na hivi vitu, na inaonyesha wazi kabisa na wao inawezekana wanamtuma kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kama hamumtumi, kwa nini nyinyi hatuoni mkimkanya? So hii ni kitu kibaya, na ndio maana mimi mambo ya uchawa haya huwa nayapinga. Uchawa sio kitu kizuri. It's better kubaki kwenye fact, it's better kubaki unaongea kwa busara kuliko ku depend on mambo ya uchawa. Sio kitu kizuri.
Hawa watu ambao wana vitengo fulani ambao wanapata machawa, wewe unadhani ni muhimu kwa upande wako, unadhani ni muhimu kuwa na hawa machawa ama unadhani kuna impact yoyote ambao wanaipata kuwa na hawa machawa?
Of course, machawa ni muhimu, wana umuhimu wao kwa sababu wanasaidia kupromoti nyimbo, wanasaidia kumpromoti msanii, wanasaidia kupromoti vitu vingi sana, lakini ni lazima yule chawa wako umpe mipaka. Yaani ama hata kama sio kumpa mipaka, akifanya kitu ambacho impact yake sio nzuri katika jamii, wewe msanii unapaswa kukaa naye chini na kumwelekeza kwamba hiki kitatengeneza image mbaya sana katika jamii, kwa wadau na wanamuziki wenzangu, kwa hiyo hiki acha. Kwa hiyo muhimu ni kwamba machawa waendelee kuwepo, lakini wawe na mipaka katika kuzungumza, na hasa hawa wanaofanya kazi na machawa ndio wanaopaswa kuwapa mipaka machawa. Hiki umekiongea lakini hakina impact nzuri, kiache hiki, okay, hiki sawa. Kwa hiyo nadhani waweke misingi mizuri tu ili machawa wafanye kazi zao bila kulaumiwa.
Hiyo ilikuwa ni screenshot ya Kajenjere TV na hayo yalikuwa ni maoni ama ni facts za Mr. Pimbi akielezea ni namna gani ambavyo hawa machawa wanahitaji kupewa elimu ama kufanya kazi zao. Langu jina ni Rising Jenny, pia nilikuwa na Mr. Pimbi akikupa wewe mtazamaji fakti mbalimbali kuhusiana na hili swala ambalo limeweza kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama bado ulikuwa hujasubscribe channel yetu, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe hapo chini. Pia usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare.